How are you, sir?
Anaitwa Yesu, hakuna mwingine kama Yesu.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo.
Upende usipende, hilo jina linabakia hivyo hivyo, maana ndiye peke yake aliyekufa na akafufuka, na ni yeye peke yake anaishi milele.
Ni Evangelist Ken Junior. Nafurahia sana kuongea na wewe wakati niko na my brother hapa, my son, mwimbaji mkubwa international.
Na ni kwa jina la huyu Yesu tunatangaza injili hii.
Ni mwimbaji ambaye yuko hapa maeneo ya Mombasa, Mombasa Mikindani Jomvu.
Injili hii inaleta uponyaji. Injili hii inaleta maisha mazuri.
Ni rafiki yangu sana, nimeweza kumwambia kwamba at least aweze kukusalamia na aweze kumjua ni nani, anaweza akakwambia jina lake wakati uko kubarikiwa na vocal yake ya wimbo wa gospel.
Haleluya! Inaleta wokovu. Haleluya! Nataka niombe kwa ajili ya wokovu. Labda uko hapo kwenye uwanja, haujampatia Yesu maisha yako.
Anapokupigia kibao, lazima pia naye utafurahia.
Siku ya leo injili hii umesikia
My friend, welcome, welcome, welcome.
kwamba kuna mambo yanakuzunguka yako na majina, na ukiongea nayo yanasikia.
Ya, ninaitwa Daniel kutoka Mombasa. Mimi ni mwimbaji katika kanisa la Jesus Miracle Center.
Bwana asifiwe.
Nimeokoka na nampenda Yesu.
Siku ya leo nataka umpokee Yesu akupatie nguvu ya kuongea na hali zako.
Niko na rafiki yangu hapa na niko na nyimbo na mtabarikiwa.
Hebu waimbe hiyo wimbo waweze kubarikiwa nayo.
Kama kuna yeyote kwenye uwanja huu umesikia sauti na wataka kuokoka, ukiinua mkono
Songa karibu, alafu uinue voice kidogo ili huyu mtazamaji aweze kupata vizuri.
Bwana,
wako tutakuona na tutaomba pamoja na wewe.
wewe ni mwema, wewe ni mwema,
Kama kuna yeyote anayesikia sauti hii, labda uko kule mbali zaidi ya hapa, hatuwezi kukuona, uko pembeni kule, kuna wale hapa hata hawataki kuonekana, maana wanasema nikionekana wenzangu wataniambiaje?
wewe ni mwema. Umejawa msamaha, huruma na neema.
Wewe amini tu ndani ya moyo wako na Yesu atakutembelea.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Nataka turudie, kama uko mahali unasikia sauti na unataka kumpatia Yesu maisha yako, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
jioni ya leo nakupatia maisha yangu, ingia ndani yangu, nibadilishe, niokoe, nifanye mwana wako.
Umejawa msamaha, huruma na neema.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Naokoka na naamini kwa jina la Yesu nimeomba. Hebu tuseme amen kila mmoja hapa, amen.
Asante sana mwimbaji Dan.
Nataka kuombea pia wale ambao wako na mahitaji.
Mtazamaji wangu, at least umeshafurahia kidogo, umeshasikia hiyo voice venye iko.
Wewe umesumbuka sana,
Ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana, tumejuana kitambo na ni mtu anakaa maeneo ya mbali, pia na mimi nakaa maeneo ya mbali, lakini leo tumekutana ili ya kwamba tuweze kukusalamia wewe na ujue kwamba injili bado inaendelea mbele.
hata hujui ni hospitali ngapi umeingia, hata nyumba za waganga umebisha, mairizi ukapatiwa, hata ukafunga, hata labda uko nayo sasa hivi, lakini mambo hayo yote umejaribu hayakukusaidia,
Wimbo wako umesema ya kwamba wewe ni mwema, yani Mungu wetu ni mwema kila wakati, Mungu wetu ni mwema kwa kila jambo.
hayakukusaidia. Umetumia pesa nyingi ili kuweza kubadilisha hali yako ya maisha,
Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia taabu gani, haijalishi unapitia mapito gani, wimbo umesema kwamba wewe ni mwema.
lakini hata pesa hazikukusaidia. Umejaribu msaada kutoka kila sehemu, haukupata msaada wowote.
Mtazamaji wangu, wakati unatazama Mungu, wakati unamkubali Mungu, wakati unakubali kutembea na hosia za Mungu, unapomshika Mungu, kwa kweli anakuwa mwema kwa maisha yako, anakuwa mwema kwa masomo ya watoto wako, anakuwa mwema kwa hiyo nyumba.
Jioni ya leo nimeleta Yesu, nimekuja kumtangaza Yesu hapa. Yesu aliyetuliza bahari ambayo ilikuwa yatangaza vifo, akaituliza na bahari na watu wakavuka ng'ambo hiyo kwa usalama.
Yeye ni mwema hata kwa ndoa za watu. Tumeona wema wake at least kwa maisha ya watu, na nataka nikwambie kwamba wema wake Bwana ukaendelee kuwa ndani ya maisha yako, wema wake Bwana ukaendelee kuwa kwa hiyo ofisi.
Yesu anayeongea na bahari na bahari ikamsikia, ataongea na shida yako na shida yako itasikia, maana iko na jina.
Huenda umepitia shida, umepitia matatizo hapo ofisini, umepitia matatizo hapo kwa duka, umepitia matatizo kwa ndoa, kwa familia, umepitia matatizo kwa your brother, kwa your sister,
Bwana asifiwe. Ndio maana kila ugonjwa ukapatiwa jina. Kuna ugonjwa unaitwa malaria, mwingine ukaitwa kifua kikuu, mwingine ukaitwa korona, mwingine ukaitwa majina yale mengine unayajua.
umepitia matatizo huenda kwa shamba ama kwa ploti, umepitia matatizo kibiashara, kifedha. Na niko hapa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji mkubwa Senior Dan.
Hata sisi pia tulipozaa watoto tukawapatia majina.
Niko hapa kwa ajili ya kuambia kwamba hayo yote umepitia, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Wengine wanaitwa Mary, wengine wanaitwa John, wengine wanaitwa Abraham.
Na ninataka kuwe mwema jioni ya leo, masaa haya hapo ulipo, wakati utaamini niombe na wewe, na ninatamka jambo tu la uzima na neno la baraka kwa maisha yako, kusema ya kwamba yeye ni mwema, yeye ni mwema katika jina la Yesu Kristo.
Kila kitu kina jina. Hata mahali hapa vitu vilivyotuzunguka hapa vyote vina majina. Nikikwambia uvitaje utataja kwa majina. Ile shida ambayo inakukabili wewe iko na jina, na unajua jina hilo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu mtazamaji anayetazama, haijalishi yuko Mombasa, haijalishi yuko Nairobi, haijalishi yuko nje ya Kenya, haijalishi Uko sehemu gani?
Nataka uwe tuna imani kwa Yesu kwamba nikiomba hiyo shida itaondoka.
Wimbo umesema ya kwamba wewe ni mwema Jehova, na ninatangaza huo wema ukaendelee kuwa kwa maisha yake, ukaendelee kuwa kwa familia yake katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Kama kuna yeyote uwanja hapa anataka kuombewa maombi haya ya uponyaji,
Ewe shetani, ewe mganga, ewe laana ambaye unasumbua watu ili wakose kuona wema wa Bwana, jinsi wimbo umesema, tunakuondoa katika jina la Yesu Kristo.
kama kuna yeyote ainua mkono wake juu. Wewe uko na shida, wewe unataka Mungu akusaidie, usione hofu, labda ndio sababu ulifanya uje siku ya leo kwa ajili ya matatizo, huenda ni magonjwa.
Ondoa magonjwa yako kwa hiyo nyumba, ondoa madhara yako kwa hiyo nyumba, kwa hiyo familia. Shetani ondoka. Shida na lahana na taabu na dhiki zote za mapepo na mashetani yote ya Illuminati, Freemason, tunasema yeye ni mwema.
Baba, katika jina la Yesu
Tuseme sote, yeye ni
tumekuja jioni ya leo
Yeye ni mwema.
mwema.
kwa sababu tunaamini
Tuseme tena, tuseme ya mwisho.
Yeye ni mwema. Yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Shalom, shalom, shalom. God bless you, God bless you.
Alisema tuende mahali popote na hii injili tukahubiri.
Barikiwa sana. Endelea kutazama tena. Wow.